Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, twende tukaangazie shimo la Mungu. Asili yake ni kitendawili, yadaiwa ndege haziwezi kuruka juu yake. Katika wilaya ya Newala mkoani Mtwara lipo shimo la ajabu linalojulikana kama Shimo la Mungu lililochukua robo tatu ya ukubwa wa wilaya hiyo. Katika shimo hilo linalotajwa kuwa moja ya vivutio mkoani Mtwara, limesheheni hifadhi za misitu, mito, mabonde, mawe ambayo yanapendezesha kwa macho. Pia kipo kisima cha maji. Jambo hili linawasumbua wale wanaojua historia yake na taarifa za kutupwa kwa watoto, kupotea kwa watu wale wanaojaribu kuingia bila ruhusa, wabishi wasioamini tambiko na mambo mengine kadhaa ambayo hata hivyo ni vigumu kuyathibitisha. Ni shimo la asili ambalo limekuwepo miaka mingi na wenyeji wa mji wa Newala wanaliita shimo la Mungu kutokana na kile wanachoeleza kuwa ni maajabu ambayo hutokea kianzia katika shimo hilo. Miongoni mwa maajabu hayo ni yale ambayo hutokea nyakati za asubuhi, kipindi cha masika, ambapo upepo mkali sana huvuma kutoka lilipo shimo hilo. Wakazi wa hapo wanasema wakati mwingine hutokea moshi mzito ambao husambaa na kufunika mji wa Newala na kusababisha giza nene katika makazi ya watu kiasi cha watu kushindwa kuonana kwa muda wa dakika 3 mpaka 7. Baadhi ya wakazi husema kwamba wao wamezaliwa na wamelikuta shimo hilo kutokana na shimo hilo kutotengenezwa na mtu yeyote, ndiyo maana wakaliita shimo la Mungu. Hadithi hii ikichukua nafasi ya daraja la Mungu la pale Mbeya. Sehemu hiyo huwa panatokea miujiza ambayo inaleta upepo mkali, mara giza, hata wenyeji hawajui ni nani ambaye anasababisha kuwe na giza kutoka sehemu ya shimo hilo hadi sehemu ya makazi ya watu. Kutokana na umaarufu wake, eneo hilo limekuwa kivutio kikubwa cha watu ambao hufika kwa ajili ya kufanya matambiko ya jadi, ikiwa ni sehemu ya mila na desturi za wakazi wa Newala na wilaya nyingine jirani. Hata waganga wa jadi huingia na kutoka ndani ya shimo hilo, shimo la Mungu, kwa ajili ya kuchukua dawa mbalimbali za mitishamba ambazo hutumika kutibia magonjwa kadhaa. Inaelezwa kabla ya mtu hajaingia ndani ya shimo hilo ili kutalii au kuchukua dawa, lazima afanye tambiko. Pembezoni mwa shimo hilo huota uyoga ambao ni kitoweo kwa wakazi wanaolizunguka shimo hilo. Lakini kwa maelezo ya wenyeji, uchumaji huo huwa ni wa hatari, kwani mara kadhaa watu wamepoteza maisha kutokana na kupatwa na kizunguzungu kisha kutumbukia kwenye shimo. Kuna hadithi nyingine kwamba ndege hazipiti mahala hapo. Kivutio kingine kuhusu shimo la Mungu ni madai ambayo yamekuwa yakitolewa kwamba ndege haziwezi kuruka juu yake kutokana na kuwamo kwa mvutano wa asili, hivyo kuwa kikwazo cha usafiri wa anga. Inaarifiwa kuwa Newala waliwahi kuwa na uwanja wa ndege zamani ambao ulikuwa unajulikana kama uwanja wa Nangwanda, lakini ulikuwa karibu na makazi ya watu. Wakati ndege zilipokuwa zikiruka, zilikuwa zikielekea sehemu ya shimo hilo, na kuna habari kwamba ndege mbili zimewahi kuanguka kwenye shimo hilo. Ndiyo maana wakaamua kuhamisha kiwanja hicho katika kijiji cha Mtangalanga kati ya Makonga, eneo lililo mbali na makazi ya watu. Je, HMG Secret wanasemaje kuhusu hili suala la ndege kuvutwa? Katika kabati la kumbukumbu la HMG hakuna kumbukumbu za matukio hayo ya kupotea kwa ndege eneo hilo, na kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanapotokea kwa haraka husababisha ndege kushindwa kuruka kwenda juu kutokana na mvutano uliopo kwenye ardhi. Sababu ambazo zinafanya ndege kushindwa kuruka angani zipo mbili, ni wind shield pamoja na atmospheric pressure. Upepo unazunguka kwenda juu ukajikusanya kama kimbunga, husababisha ndege kuwa katika hali isiyo ya kawaida, husababisha kukosa mwelekeo na hatimaye kuanguka. Wakati ndege zinapokuwa katika harakati za kutua hutegemea sana atmospheric pressure, na kwamba wakati huo ndege hutumia mafuta mengi kama ilivyo wakati wa kupaa. Tukirejea katika hazina ya utamaduni, wakazi wa Newala wanalitazama shimo la Mungu kama hazina mila, desturi na utamaduni wa wakazi wa mikoa ya kusini inayojumuisha makabila makubwa matatu, Wayao, Wamakua na Wamakonde. Katika shimo hilo ndiko wakazi hawa wanakopata miti kwa ajili ya kudumisha utamaduni wao wa kuchonga vinyago vya mapambo ya vyombo mbalimbali pamoja na kuni ambavyo husambazwa ndani na nje ya nchi, asili yake ikiwa ni mkoani Mtwara. Hilo ni Shimo la Mungu na uchambuzi wa HMG Secret.